Zaburi ya 50 mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu,
Waliofanya agano nami kwa zabibu, na mbingu itatangaza haki yao.
na mbingu itatangaza haki yao.
Mguse jirani kumwambie mbingu itatangaza haki yako leo. Mrudishie tena mwambie mbingu itatangaza haki yako leo. Rudia tena kwa sauti eti.
Mbingu itatangaza haki yako leo.
Huenda hawajui haki, si ndio eh? Hawajui haki. Sema mbingu itatangaza leo uponyaji wangu. Hawataki uponyaji. Sema mbingu itatangaza leo mafanikio yangu.
Mbingu itatangaza leo.
Kama unaamini hivyo, mpe Yesu makofi na vigelegele. Kama unaamini utapona, makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Na kama unaamini neno lina nguvu, basi mpe Yesu makofi na vigelegele. Kama unaamini ina nguvu kuliko nguvu za giza, basi unaweza ukamchapia Yesu makofi na vigelegele. Sikiliza vizuri, anasema na nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Na manake mbingu itatangaza kufunguliwa kwako. Mbingu ama ardhi au mbingu itatangaza kufanikiwa kwako. Sema amen. Itatangaza uchawi kuharibika, alafu wewe uinuliwe kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo. Hebu sema amina, amina, amina. Asijasikia kelele tena za ushindi. Sema amina, amina, amina. Haleluya, haleluya. Yes, mbingu itatangaza uponyaji wako. Haleluya. Nataka niende, mnaniruhusu niende? Niende? Eh? Amina ndogo ya nataka nisikie kelele ikiniwasha kwenye masikio yangu. Hebu sema amen, amen, amen. Sema tena amen, amen, amen. Hebu sema roho ya mauti, roho ya mauti nimekusha haribu sahi. Mashambulizi ya giza nimekusha haribu sahi. Unajua nataka nikuonyeshe kwamba ulimi wako pia ni silaha. Tuko sawa sawa eh? Kama uko sawa sawa, mpe jirani yako tano, mpe tano huko mpe tano. Haleluya. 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 Kwani ngoja nikwambie kitu kimoja. Huwa chungu inapopasuliwa, inapasuliwaje? Ulimi inasemaje? Olowa, si ndio? Mene. Mekaja. Mene hapo. Si ni sawa eh? Na wewe leo huko hapa nataka ujue kwamba ulimi wako una nguvu. Na Biblia inasema wautekao ufalme ni wenye nguvu. Ndani ya kinywa chako kuna nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu. Na kama hauna nguvu, pokea nguvu kwa jina la Yesu. Sema amina, amina. Pokea nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu. Ili utakachosema kinakuwa, utakachokipanga kiwe kwa jina la Yesu. Utakachokipanga kifanikiwe. Haleluya. Nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Agano nami kwa dhabihu. Tafsiri yake maana yake ni kwamba ukiwa mchoyo mbele ya Mungu, ukimnyima Mungu vitu vyako au maisha yako, sema amen. Kitakachosukuma ndani ya maisha yako ni magonjwa, madeni, mateso, hasara. Na yakuye hauna utakachokiona kizuri ni zaidi ya mabaya tu. Kwa nini? Umekaa mbali na nani? Na Mungu. Tumekuja kwako, tumesema tunataka tumjengee Mungu nyumba. Nije ni kweli nina mbuzi za kutosha au ng'ombe za kutosha, lakini ang'asa ifikiria. Ang'asa ikaja aifikiria. Na unasikia Biblia inasema nikusanyeni wacha Mungu wangu. Kwa nini uko hapa? Mwambie kwa nini uko hapa? Tekanya Biblia. Tekanya Biblia. Aha, tema moja. Mwambie macho yako yanafurahia ya hali hii tulionao.
Keshipakino nkonyek enino tenewueji nikitii.
Ninapofurahia mambo ya Mungu, ndipo na wewe utafurahia mambo yako kwa jina la Yesu. Na watakao kuendea mahali popote wakuloge, hawatakuloga na kuambia. Asema Bwana Mungu wa majeshi aliye hai. Sema amen. Hawatakuloga kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Mkono wako juu, sema hivi. Kuja hapa. Sema kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani kwa ajili ya maisha yangu, nimekunja ngumi mpaka hii mkutano uishe wa siku 21. Nataka adui yangu ateketee. Nataka adui yangu ateketee kwa jina la Yesu. Na Yesu makofi. Nani amenielewa hapa? Nani amenielewa? Kama umenielewa, mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Haleluya. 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 Wiki hii au siku 21 hatuna kuwapa maadui mikono. Oh, baba tu wewe nenda tu, nimekuachia. Aida tuwa ajo kanyo di kitasakutu. Bemitum imbaa sidan inono. Sema amen. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana usema wateketee, wateketee kwa jina. Hebu sema amina, amina. Sema tena amina, amina. Haleluya. Unajua usipowaangusha wao watakuangusha. Sema amen. Hebu sema tena amina. Sema kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, ninaamrisha kila uchawi uliofanyika juu ya maisha yangu kuteketea na kuangamia, kuteketea na kuangamia kwa mamlaka ya jina la Yesu niliyepewa na Yesu Kristo. Mchapie mwanaume Yesu makofi. Waishe, waishe, sema waishe. Nani hapa huwa akilala usiku anaota anachukuliwa, afu akiamka asubuhi hata kuamka hataki kuamka, mgongo, mcho, miguu yani inauma. Kiangorio. Okay, sawa, tafadhali. Bwana asifiwe sana. Nani mwenye shida ya tumbo? Tumbo imekuwa ikimsumbua sana. Na akienda hospitalini anaambiwa vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nani akitembea au akikagwa akiamka anaona kizunguzungu? Kizunguzungu. Kizunguzungu. Yaani kama vile kuanguka vile sielewi alignment. Aha, simama pale. Sema amen. Nataka hiyo hali niondoe. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema tena amina. Nani kifua kinamsumbua? Moyo inakimbia mbio. Moyo inakimbia mbio. Sogea mara moja mami. Haraka haraka sogea. Moyo inakimbia mbio. Yaani kuna muda naona moyo inakimbia mbio. Sema amen, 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 amen. Sogea hatua kama mbili hapa mbele. Aha, aha, aha. Alafu wakati naendelea kuzungumza, weka mkono hapo mahali unasikiaga. Sema amina, amina. Sema tena amina, amina. Baba, ninaamrisha ili jini ambalo limeingizwa kwa njia ya nyama, uye ndio mono. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaamrisha sasa hivi iharibike na irudi kwa aliyetuma. Rabadosh kilabadoshiada rakadama wasaidia. Baba, wasaidia watoto wako ria mama usieda, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamrisha ili pepo lirudi kwa aliyetuma katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ili pepo liharibiwe sasa hivi, liangamie sasa hivi, hakuna mauti hapa, katika jina la Yesu Kristo. Yayuka, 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 mara moja, mara ya pili, mara ya tatu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mungu aliye hai. Amen.